Boss Nyau Online TV. Online TV.
Haya, tunaendelea na mkasa wetu wa Mama Salima. Naam, msikilize Mama Salima juu ya mwendelezo wa mada juu ya hali ya maisha, changamoto anazopitia kuhusu maisha yake kwa ujumla. Niseme tu kwa yule ambaye hajawahi kusikia hii mada au video hii hajawahi kuiona, atafute video za nyuma. Ili kupata video zetu, bonyeza andika Boss Nyau Online TV Mikasa au Boss Nyau Online TV Tiba Asilia, zitakuja chaneli zetu, chaneli yetu, na utaona video zote ambazo tulizoziweka nyuma. Sasa atatueleza hapo Mama Salima, je, hawa watoto wote saba anawashughulikia vipi? Maana kama alivyozungumza hana msaada wa aina yote isipokuwa kahifadhiwa kwa makazi kwa muda, lakini na huyu mtu alomfadhili hiyo sehemu ya makazi hayo alimwambia akae kwa muda mfupi tu. Naam, hebu tueleze na kwa nini alikwambia akae kwa muda mfupi huyu bibi?
Ameniambia nikae kwa muda mfupi kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kujimiliki yeye kama yeye, hawezi kumiliki mtu mwingine. Pia nashukuru, hili ni bahati kubwa tu kunisaidia angalau kwa muda mfupi, na ndio maana nikaja kwa shekhe wangu nikamwelezea hali yangu ya changamoto ambayo kwa ninapitia. Nashukuru ananisaidia mambo madogo madogo, na msaada zaidi ulionipendezeshea na kunifurahishia ni huo ambao kuwa ametamka niongelee ndani ya mitandao ili niweze kupata msaada juu ya watoto wangu hawasomi. Sina uwezo wa kuwapa pesa ya skuli, sina uwezo wa kuwapa pesa ya chuoni, hata mambo ya chakula pia inakuwa sina uwezo huo. Na mimi mwenyewe tatizo langu ndio kama hilo ambalo kwa linanisumbua. Kwa hiyo kwanza shukrani zote namshukie shehe wangu kwa kuweza kunifariji angalau kwa jambo hili niweze kuzungumzia matokeo yangu ambayo yananitokea kwa jamii, ili nieleweke na mimi juu ya shida zangu. Naomba nisaidieni. Mimi shida zangu zipo nyingi sana, ninapozielezea nashindwa kufika mbele, najikuta machozi yananidondoka. Lakini naomba jamani, sina pa kukaa, wanangu wanadhalilika, mimi mwenyewe nateseka kimaradhi. Nisaidieni Waislamu wenzangu, naomba nisaidieni.
Angalau kwa chochote. Na kama atatokea mtu kwamba atakajitolea kusaidia, lipi la kwanza nahisi labda anaweza kukusaidia mtu huyo?
La kwanza, nahitaji makazi ya kukaa, nipate sehemu ya kukaa, nisirike na watoto wangu. Hapo nitaweza kujipangia kile ambacho kuwa kitasogea mbele.
Na je, mfano akatokea mwanaume akasema, kutokana na hali yako unayopitia, na wanasema mjane, huna mume, hali yako ngumu ya maisha unayopitia, je, akitokezea mtu akasema nakuoa moja kwa moja ili akuhifadhi na nyumba inakuwaje?
Hilo si tatizo, lakini hakuna mume anaweza watoto wa mtu sasa hivi. Ataweza kukumiliki wewe kama wewe, lakini mtoto mmoja tu kwake utakuwa mzigo mzito. Je, atatokea kwenye kunisaidia mimi na wanangu? Naomba sasa hivi munisaidie kifedha niweze kupata sehemu ya makazi, nikae na watoto wangu, niwasomeshe, niwashughulikie, na mimi mwenyewe niweze kujihudumikia. Baadaye kama kuna riziki, mambo yatakapokuwa sawa, bado nitaolewa, hakuna tatizo, kwani ni mwanamke na nahitaji kuolewa na muda bado unaniruhusu kuolewa. Namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na matendo machafu, lakini mwanamume wa kuweza kukumiliki na watoto sifikirii kama atajitokeza.
Na bibi yangu, naomba tufanye imani na tuweze kumsaidia, maana watoto wake wakubwa hawana cha kukifanya isipokuwa wanaokota vyuma kwenda kuuza, mara wakote vyuma, mara shamba, ili mradi hali ngumu tu ya maisha. Hebu tufanye hisani tuweze kumsaidia.
Unawaambia vipi jambo lako la mwisho Salma juu ya watazamaji wanaokutazama? Please, hebu eleze.
Jambo langu la mwisho, naomba msaada wenu. Kwanza, sehemu ya kukaa inanisumbua sana.
Nyamaza, usilie, ndo maisha, ndo maisha, ndo safari. Usilie, ndo maisha. Na kuzungumza hivi sio kwamba labda kwamba ni wewe ni mmoja wapo au wewe peke yako dunia nzima kujiweka wazi hivi kuomba msaada. Hapana, watu wanaomba msaada sana kutokana hawana pa kukimbilia. Kwa hiyo muombe Mungu waweze jamii kukutizama kwa jicho jingine la huruma, waweze kukusaidia. Manake sio kila ambaye atakayeona video hii akasapoti maneno yako. Wengine watasema sio wajanja tu, hawaoni tu. Manake sisi binadamu kila mmoja na kompyuta kichwani, Kila mmoja na fikra zake, kila mmoja na mawazo yake. Tuombe dua ufanikiwe, lakini wengi wao wenye kutazama video hizi wanakuwa hawaamini matukio kama haya. Lakini kiukweli tu asiyoamini basi aje amtembelee huyu mama na aje ayaone hali halisi ya maisha anayopitia. Anatia imani, anatia huruma sana sana. Ningeomba tungemsaidia kwa chochote. Una 1000, una 2000, una 100,000, milioni, milioni 2, 5. Hebu tumsaidieni kupitia namba hii nyota 255 776 19 19 42, jina Yusufu Abdalla. Naam, unacho kingine cha kueleza baada ya hayo uliyozungumza?
Mimi sina chengine cha kueleza chochote. Kwanza nitoe shukrani kwa kufika kwenye video hii kuzungumzia juu ya changamoto langu ambalo kwa linanipitia. Cha zaidi hasa, nahitaji musimamie nguzo ya Allah, musimamie nguzo ya Allah ya kujua kwamba mimi kiumbe binadamu kama binadamu wenzangu, Muislamu kama nyie Waislamu wenzangu, nateseka katika maisha yangu, napitia changamoto kubwa sana katika maisha yangu.
Subiri.
Naomba munisaidie, naomba makazi, sehemu ya kukaa, naomba niweze kushughulikia, niwe na uwezo wa kushughulikia wanangu hospitali, kila ambalo kwa linanisumbua niweze kulitengeneza.
Naam, ndugu yangu, nahisi kwamba tumemwelewa vizuri Mama Salma. Na hii itakuwa ndio video yetu ya mwisho kwa upande wake yeye. Kwa maana hiyo, naomba kwa yule iliyomgusa, kwa yule aliyomgusa juu ya maelezo yake huyu mama, mikasa yake aliyozungumzia hapa kwa ufupi, basi naomba uchangie kwa chochote, au kama una mchango wowote basi tutafute kwa namba zetu za simu nilizozitaja hapo awali ambazo zinapita hapo chini. Basi chukua namba zetu hizo na utupigie. Vile vile tunapatikana kwenye ukurasa wa WhatsApp. Kama uko Kenya, kama uko sekta nyingine yoyote, kama utatuma msaada wako kwa njia ya Western Union au kwa njia yoyote,